Yes, pisha njia ya wanajeshi tunapita na tunaopita si wengine bali ni Kivumbi TV kwa habari na michezo. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na niko na designer wa Simba Sports Club, shabiki na mwanachama. Designer, kuna nini kwenye viunga vya Msimbazi?
Ah, bwana. Leo kuna vitu vya hatari sana pale Msimbazi.
Kuna vingi sana. Kabla tujaenda huko Msimbazi, designer, kwanza hebu mpongeze Engineer Hersi Said.
Vingi sana.
Chukua walau dakika moja kwa sababu amesema kitu kizuri unampongeza mwenzio.
Ana nini engineer? Ana nini?
FIFA kashafanya balaa huko.
FIFA wamefanya nini tena?
Vyeo vinaongezeka tu. Anasema sasa hivi sio kafu tena, ni FIFA kabisa.
Bana, hizi habari kwanza naanza kuzisikia kwako. Mimi ninavyojuaga walisemaga ni mwenyekiti wa vilabu sijui eh? Si ndio? Lakini pia alikuwa mwenyekiti wa vilabu, si ndio? Lakini sasa mwenyekiti wake mimi sijawahi kumuona sehemu yoyote ile. Nilikuwa nasikia sikia tu ni mwenyekiti wa vilabu sijui nini nini. Kwa siwezi kumpongeza mtu ambaye bado sijaiona nafasi yake kwenye kitengo alichotangazwa,
Mjumbe wa kamati ya vilabu vyote duniani upande wa wanaume.
ikiwemo na Simba.
Vyote duniani upande wa wanaume.
Kwa maana hiyo na Barcelona naye yumo.
Simba akiwemo, Barcelona akiwemo, Madrid akiwemo, Bayern akiwemo, vilabu vyote duniani.
Mimi niseme siwezi kupinga sana wala siwezi kwa sababu bado sijalifuatilia kwa kina. Hili swala nimeliona limepostiwa jana usiku na watu ambao kidogo ni mashuhuri mashuhuri, lakini wengi walioliposti ni machawa. Ndio wale wale ambao waliposti kwamba ni mwenyekiti sijui wa vilabu na nini na nini. Oh, mimi siwezi kumpongeza direct, lakini naamini kwamba hizi zote ni propaganda. Ni propaganda za kutaka kumtoa Michael Scofield kwenye ramani.
Michael?
Scofield.
Ndo nani?
Na picha moja la kutisha kwa inaitwa Prison Break hiyo. Sasa yule mwamba yule star ile movie ndo ametua unyamani pa.
Hatari sana.
Wao sio wameona zile tattoo akapagawa. Ngoja waone zile tattoo ni ramani nzima ya mpira.
Anasema tatu zimewachanganya, mmejua mzungu.
Kaka, zile tattoo zimewachanganya. Unajua wao kila wakikaa wakiangalia zile tattoo wanajua labda ni style style tu kutaka kujionyesha ubisho, lakini hapana brother, liwe kama umewahi kuangalia movie la Prison Break ndio utaelewa kwamba huyu mwamba anamaanisha nini kwenye zile tattoo zake. Yule kwenye prison alikuwa ni ramani za jengo la jela. Huyu kocha, huyu meneja ni ramani za mpira na aina ya mpira wake unavyocheza.
Geti anazidiwa mpaka na Matola wanasema.
Alikuja hapa Abdul Hak Benchika akiwa amejaa CV na vyeti vya kutosha kabisa. Lakini matokeo yake hakuwa na nafasi kubwa, hakuonyesha kile ambacho kwa tunakitaraji kwake. Lakini safari hii tumewaletea mtu mwenye UEFA A Pro, sawa?
Ambayo hairuhusu kusimama kwenye benchi.
Kama meneja, sisi hatukumtangaza kama kocha. Yule ni meneja ambaye anasimamia kila kitu, yani anasimamia ulimwengu wa ile Simba yote kiujumla. Yani ukizungumzia sijui wachezaji, ukizungumzia benchi la ufundi, yani yule anajua mkataba wa Mutale ni wa kiasi gani na utaisha lini. Hivyo vyote anajua. Anajua mkataba wa Kibu Dennis unaisha lini na mkataba wake uko vipi. Na ukitaka kusajili mchezaji, Kama yule bwana Matatu alikuwa upande wa pili yule ambaye alikuwa anasema sijui thamani yake sijui bilioni ngapi sijui. Yeye atakwambia huyu thamani yake ni milioni 10. Yule bwana yule. Ndio kazi yake hiyo, manager.
Lakini upande wa pili Romain Folz yupo sana na wanasema hata mkimsifia wao wanamkubali. Kipi kinakuchekesha?
Brother. Nakupa ahadi. Yule bwana kama ataimaliza Oktoba 29. Sawa?
Unamaanisha kwenye kutiki pale.
Kama atafikisha kwenye kutiki pale, njoo nitafute, kuna jambo nitakupa. Nitakupa zawadi yako nzuri.
Unasemaje?
Akifikisha Oktoba pale tukitiki pap, huyu bwana Folz, njoo kuna zawadi nitakupa.
Nani huyo? Zawadi gani kaka? Mbona unaahidi zawadi tena wakati wanakwambia yupo sana na una mpango naye?
Brother, usihangaike sana, wale watu ni wazee wa propaganda. Kuna kocha wao mfupi hivi mbilikimo wameshamwandaa. Umeelewa? Kuna mbilikimo mmoja anazungumza naye.
Tayari yuko tayari kwa muda wote, saa yote watamtangaza. Yule wamemweka kama Goshen, yule hawezi kufika Oktoba 29, hawezi kabisa, ni uongo.
Hawezi. Kwa nini asifike?
Huu mwezi hatoboi.
Wanasema wao wana mpango naye. Hawana hata mpango wa kumwacha Romain Folz.
Labda wamweke kwenye hiyo mipango yao ya kisiasa, lakini
Hajapoteza mechi hata moja.
kwenye mpango wa kimpira hayumo.
Hayumo.
Yaani yule anaonekana na vyeti vingi, lakini CV yake na Matola anazidiwa.
Ndio kocha ambaye hajapoteza mechi hata moja.
Na hajawahi kushinda hata dabi moja zaidi ya mechi ya juzi ya dabi ya Simba na Yanga. Hajawahi kushinda dabi yoyote unayojua wewe.
Na wanasema wanataka wamwache ili iwe mwendelezo.
Unajua hawa watu wanajipoteza wenyewe kwenye ramani. Wameshaacha makocha watano, huyu wa sita. Umenielewa kaka? Huyu ni kocha wa sita wanaenda kumwacha. Lakini hawezi kuyazungumzia hayo. Watamzungumzia mwamba wetu kabisa pale Pantev akiwa kwenye ramani yake. Bwana nimeingia Bunju pale, nimepita maeneo ya Bunju nikakaa kabisa kwenye ile tizi wachezaji wanavyopiga. Bwana yule mtu mwacheni bwana.
Nani? Nani?
Yule bwana Pantev wakoa.
Wawili.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Pandev, alikuwa AC Milan hiyo. Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa nani yule Babatov. Alafu kuna huyu Pantev mwenyewe. Yule mwamba ana ile mpira, yani lile sopi lile sopi la biriani. Bwana, lile kama ni pira biriani tukiliweka basi utaongezea kiazi ni yai. Bwana, ile kiazi ukichukua pap unagonga yai. Una enjoy kabisa, pira soft kabisa, pira kimbiza. Hiyo inaitwa nipige 4 nikupige 8. Hiyo ndo pira yake huyo mwamba. Yule asubirii, yule akusubirii huja, yeye anakufuata huko huko ulipo.
Anakupata huko.
Huko huko ulipo anakuja, bwana mimi nakuja.
Sifa sasa kaka.
Mimi nakwambia sasa yule mtu, mimi yule mtu kila nikikaa naye bwana we, bwana kuna X factor moja kwa bado haijaanza kazi hiyo.
Ipyo. Ipyo.
Bwana Bajabir.
Sasa tunajua mmeshamaliza majembe yote. Wanasema kama Jobe yule.
Hatari bwana yule mtu. Mimi kaka nimepita mazoezini. Mimi unajua mimi nikikwambia kitu, sikwambii kitu ili mradi watu sijui nini. Mimi nakwambia vitu ambavyo vimenyooka. Mimi nilikwambia Simba tunafuzu na tumefuzu kweli. Kaka, hii kivumbi utakiona kivumbi kikitimka hapo kesho. Na lilali pale. Unaruhusiwa kuingia.
Kesho hiyo.
Mnaruhusiwa kuingia, lakini pale mechi haitakuwa live kulingana na kalenda ya FIFA. Kuna mapumziko kidogo mafupi. Ila bwana ule Bajaber nikimwangalia, alafu nikija nikimwangalia yale magoli anofungaga Lamine Yamal, yale magoli, bwana ule mtu hatari bwana.
Sana sana. Au ndio X factor huyo.
Bwana yule ndo mwenyewe.
Au
Yaani sisi wakati Pep Guardiola anamsajili Gundogan, aliambiwa huyu mtu ana injury, akasema nileteni hivyo hivyo. Alikaa pale kwenye viunga vya Manchester City ndani ya msimu mzima hajacheza mechi. Umeelewa? Huyu mwamba amekuja hajacheza miezi miwili tu, sio mingi. Lakini nimeliona ile tizi aliyokuwa analipiga pale. Yule mtu ana balaa bana yule.
Unataka kuniambia Bajaber balaa lingine.
Yaani nilivyomwangalia mazoezi yake kabisa nikamkumbuka mwanangu David Villa pale Barcelona za penzi zake.
Sana sana.
Yule mtu ananumiza kichwa kaka. Kila nikimwangalia hivi nikiangalia ile Simba,
Unaonaje wapinzani sasa wanapokutana na kwa hususan mabeki kumkaba yule mwamba?
Hawana. Si umeona mabeki wao kwa mpira wao wavunja vunja miguu. Wale watafungiwa, utasikia baada ya mechi 5 kafungiwa tena mechi 10 kwa sababu ya yule mwamba yule. Bajaber. Yule kwanza anakuacha alafu anakuchungulia. Alafu kuna moja kama anapiga alafu anakuchungulia kidogo unapita. Ukipita anakuuliza vipi tunaendelea? Yule mwamba hatari yule.
Wanasema lakini Pacome dunia nyingine.
We bwana wewe.
Ameitwa timu ya taifa Ivory Coast.
Wewe bwana wewe, alikuja aliitwa Pape Ousmane Sakho hapa.
Anasema hawaitwi wapige penalti kule.
Kaka aliitwa Pape Ousmane Sakho hapa Senegal.
International.
Afrika nzima yeye ndo alienda pale akiwa ndani ya viunga akiwa ndani ya viunga vya Msimbazi hapo.
Senegal International.
Sasa hivi unamsikia Pape Sakho akiitwa. Ndio nakwambia sasa kuna muda, ngoja nikupe siri, hii ni siri nakupa. Hizi ni za ndani nakupa. Wale mabwana wameenda kuwaomba Ivory Coast. Bwana tuna mchezaji wetu. Tunaombeni aje kuchukua mazoezi kidogo naye aonekane kwenye benchi. Hachezi, anaenda kwa benchi tu mradi naye aonekane kakaa benchi. Lakini Pape Ousmane Sakho alicheza kabisa ndani ya Senegal. Sisi tuna watu wa mpira, wao wana watu wa mipango.
Hebu tuma salamu sasa kwa wanaokutazama hivi sasa, designer Hususan mashabiki wa Simba Sports Club, tunazungumza upande wako kaka.
Bwana, nikiwa kama designer ama semaji kuu la mashabiki wote duniani, sawa, au ya Afrika, tuelewa. Nawaambia wanangu wa Simba, kila mechi fainali, kila mechi fainali, ingia ndani ya uwanja alafu utaona tumehamia Jenerali Isamuhyo hapo. Kwa mechi zote zote za NBC zile zitakuwa hapo. Meja Jenerali Isamuhyo hapo. Unyama mwingi utakuwa hapo.
Shukrani sana kaka designer. Uwe na siku njema.
Usiwaze kaka, tuko pamoja. Poa poa.